Mocco, hongera kwanza kwa show kali ambayo umeweza kuifanya siku ya leo.
Bwana, asante sana bro.
Baada ya kupata taarifa kwamba utakuwa kwenye show leo, ulikuwa umejiandaa kiasi gani kuweza kuja kutoa burudani kwa washikaji wa Tanganyika Packers?
Yo, unajua hii ni stage kubwa alafu mimi sijawahi kuperform before, kwa hiyo kidogo mshtuko unakuwepo, lakini lazima ujiweke sawa kwa sababu tayari jambo lishakuwa linakuhusu. Kwa hiyo ilikuwa poa.
Okay.
Yeah.
Hii ni show ya ngapi ya Mocco kukutana na mashabiki wengi?
Nadhani ya tatu. Yeah.
Experience ya kuwa msanii kwenda kufanya show sio kitu kidogo, na unaweza kuzungumziaje kwa upande wako kama producer ambaye umeamua pia kufanya sanaa ya kuimba?
Yeah, ni kitu tough lakini nadhani ndio unajua kuna muda lazima ukubali kama umechagua kitu fulani. Na kwa sababu ya kila kitu kinatokana na mapenzi, mapenzi ndio yatakufanya ufanye kitu kwa uone kitu cha kawaida hata kama kina ugumu kiasi gani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwako unachukua muda gani kujiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya performance?
Nadhani ni usiku mmoja tu. Unajua usiku ndio muda mzuri wa kutulia, kurelax, kupanga mipango yako. Baada ya hapo siku ya pili unaamka unafanya vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Unafanya sanaa ya kuimba sasa hivi, unapata muda pia kufanya production ya muziki ya wasanii tofauti tofauti, na unajigawa vipi kama producer na msanii kwenye kazi zako?
Muda mwingi mnafanya production kuliko hata sanaa ya kuimba, kwa sababu unajua sanaa ya kuimba inakuhitaji muda mchache, ila production inakuhitaji muda wote, kwa sababu utafanya beat, utafanya vocal mixing, si mastering, kwa vitu ni vingi. Kwa hiyo nadhani hainipi shida yoyote.
Okay.
Yeah.
Ngoma unarekodiwa na maproducer wenzako au unafanya wewe mwenyewe kuona unaweza kufanya vipi?
Inategemea na aina ya wimbo. Kama wimbo unaona kabisa ni vibe ya producer fulani, anafanya mtu ambaye anahusika. Kama unaona kabisa idea na melody inanihusu mimi mwenyewe, nafanya mwenyewe kila kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Haikupunguzii ubunifu kwenye upande wa production kwa sababu umeamua kuchagua side nyingine ambayo inabidi pia uwekeze nguvu nyingi sana upande huo?
Namna zake za ubunifu haziingiliani kabisa. Unaweza kufanya vitu vingi zaidi hata haiko na kila kitu kikawa sawa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mocco, imekuwa rahisi sana kufanya collab na Ali Kiba. Stories zimekuwa ni hivyo kwa sababu hii ni kazi ya pili mnafanya pamoja, mkoa umemshirikisha. Kwako ni rahisi kiasi gani kuweza kufanya kazi na Ali Kiba, kwa sababu kuna wasanii wengine wengi ambao wana miaka 10, 5 lakini wana wish kufanya kazi na Ali Kiba na haijatokea?
Sio rahisi kama ambavyo watu wengine pia wanashindwa. Sio kitu rahisi, lakini nadhani kila kitu Mwenyezi Mungu ana sababu zake mpaka kitu kinatokea. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Namshukuru sana Ali kwa sababu amekuwa akinisupport toka mwanzo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naipokea kama blessing. Sasa kuiweka kama vile kama kuna masuala ya special, lakini nadhani ni wakati tu wa Mungu.
Kwani kwako inakuwa rahisi sana? Yaani ukimgusa tu Ali Kiba, collab hii hapa.
Na ndio hicho ninachokizungumzia kwamba kuna wakati ni wakati tu wa Mungu ukifika, nadhani hata vitu vigumu vinaweza kuwa rahisi kwa sababu ya wakati wa Mungu ukifika.
Kwa hiyo watu wengine wafanye nini ili waweze kupata pia collab na Ali Kiba kama ambavyo Mocco ameweza kupata hivi?
Mimi pia sifanyi chochote, ndio maana nasema wakati wa Mungu. Yaani mimi sifanyi chochote kupata collab. Namuomba, akiniambia yuko busy na kuwa na subira namsubiria. Namuomba akisema hatuwezi kufanya namsubiria. Yaani kwa sababu wimbo umetoka leo, sasa tumerekodi jana. Process ilikuwa ya muda mrefu mpaka imerekodiwa. Kwa hiyo hiyo subira pia inahitajika.
Okay.
Yeah.
Ali Kiba ni mtu wa namna gani mkiwa studio kwenye kufanya kazi?
Mtu poa, anapenda vitu, anapenda perfection, ni mshauri. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ugumu unakuwaga wapi kwenye kufanya kazi wewe na Ali Kiba?
Yaani
Ugumu unakuwaga wapi kwenye wewe kufanya kazi na Ali Kiba? Ni msanii mkubwa, watu wengi wanamwangalia.
ugumu uko sehemu nyingi kwa sababu unajua kuimba na Ali Kiba kwanza, yaani sijui utafute ngoma aina gani. Unajua kwanza hiyo confidence kwamba nataka nifanye nyimbo na Ali Kiba sio kitu rahisi, kwa sababu Ali Kiba sisi tunajua ana kipawa kiasi gani, ukuu wake, unoma wake. Kwa hiyo kwanza kufanya tu hiyo selection ya kwamba wimbo huu nataka niimbe na Ali, unajua ni sio kitu rahisi. Kwa hiyo shida ile inaanza hapo kwenye kuchagua wewe mwenyewe ngoma yako, kwa sababu unasikiza ngoma yako alafu unamfikiria Ali Kiba, unafikiria ambavyo anauaga, unasikiza sauti zake, unasema humu, unajua hivyo. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee pia hata collab na A-list wengine kama Diamond, Harmonize hivi kwenye tasnia yako ya sanaa ambayo umeanzisha.
Inshallah muda ukifika tutaona. Yeah.
Sawa, Marioo ni mtu wa namna gani kwenye tasnia kwa upande wako, kwa sababu umefanya ngoma ambayo imekuwa kubwa sana na imeenda viral?
Ni rafiki sana kwangu, mshikaji wangu, mtu wangu wa karibu. Na yeah. Lakini ni miongoni mwa vijana ambao wana vipaji vikubwa sana.
Sawa. Unajibu vipi kauli ya S2kizzy? Anasema asilimia 98 ya hit song kwa miaka hii miwili amezitengeneza yeye kama producer, na kuna maproducer wengine wengi kama kina MOCCO GENIUS na wengine ambao wanachipukia.
Mimi namkubalia sababu mimi nabisha nini? Ni sawa kabisa. Yeah.
Okay, ni sawa.
Kabisa yani.
Na iko siku tutegemee wewe na yeye kufanya kazi, kwa sababu na yeye pia sometime anaimba.
Tumeshafanya tayari. Tuna ngoma kama mbili au tatu. Yeah.
Zinatoka lini?
Muda kutoka tutasubiria, tusubirie tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Issue na Nicole ilikufanya pia ukaingia kwenye headlines, watu kuanza kukuzungumzia na nini. Yalikuwa ni mahusiano serious au ulikuwa ukipush pia muziki wako?
Kwa mahusiano wao tulikuwa tunapush ngoma, sisi ni washikaji tu. Kwa hiyo maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo hatukuwa tunatengeneza kiki wala hatukuwa tunafanya ngoma, hatukuwa kwenye mahusiano. Ni maisha tu ya kawaida kama vile mimi naye ambao mshikaji wangu labda kuna siku tukamwona tukapiga picha tukapost hivyo, lakini maisha mengine behind yanaendelea kila siku.
Ndio mapozi ya kusogeleana sogeleana marafiki na kwaga vile kweli?
Sasa hizo ni tafsiri tu za watu, na unajua watu tumezoea urafiki wa aina tofauti tofauti. Kila mtu na namna ambavyo amezoea na mshikaji wake. Yeah.
Tumemwona na nia ya kutaka kuimba. Wewe ndio ulimshawishi au kuna namna yoyote kupitia urafiki wenu amevutiwa na yeye kutaka kuimba?
Sijui kama anataka kuimba, lakini nadhani sio kitu kibaya kwa sababu yule kuimba anaweza, anajua kuimba vizuri kabisa. Kwa wakati ukifika anaweza kuwa, kwa sababu uwezo wa kuimba anao, ni mwimbaji mzuri kabisa.
Mocco ana nini cha kuambia mashabiki wake? Ana ngoma mpya na Ali Kiba, ana project pia zake tofauti tofauti amefanya.
Na washukuru kwa mapokezi, lakini ngoma inapatikana kwenye digital platforms zote. Mchuchu featuring Ali Kiba, video itegemee na kuja siku sio nyingi. Asanteni sana.
Umependeza mzee.
Nashukuru sana bro.
Juu mpaka chini kumekukosa kiasi gani?
Sikumbuki kwa sababu sio za leo.
Spotlight.